Tamko hilo la CHADEMA limetolewa na katibu wa chama hicho kanda ya Victoria Bwana Zakaria Obadi wakati akizungumza kuhusu tukio hilo la utekaji.
Amani Mohammed Manengelo alitekwa tarehe 14 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 3 usiku. Kwa sababu kama mtu wetu ameuawa, hatuna namna nyingine ya kumtafuta. Wanauawa watu wetu akina Ali Kibao na wanatekwa tu kizembe kizembe kama Amani, halafu tunakaa kimya. Kwa tumefanya tafakari na tumekubaliana hili jambo lazima tulisimamie kwa gharama yoyote.
Baadhi ya wanachama wa chama hicho wamelaani kukithiri kwa vitendo vya utekaji hasa kwa viongozi wa chama hicho, huku wakilitaka jeshi la polisi kuhakikisha kijana huyo anapatikana.
Na ni kwa nini wawe tu ni viongozi wa CHADEMA wanatekwa kila siku na majibu hayapatikani? Serikali inatoa muda ya kwamba tunachunguza, lakini mpaka leo hata tangu alipopigwa risasi Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa hajawahi kupatikana majibu. Ndugu zetu wanatekwa, wanakufa kila siku. Na kama hatutasimama kwa sauti kuu na kukemea haya, leo ni mwenzangu Manengelo, kesho nitakuwa ni mimi.
Baada ya kusikia huyu kijana Manengelo ametekwa na ni kijana mdogo tunaowategemea katika taifa letu hili, vijana waweze kutuvusha na kutuweka katika hatua salama. Lakini leo wanakwenda kuwateka na kwenda kumweka sehemu isiyojulikana na kumfanyia ukatili wa kijana kama huyo aliyezaliwa na wanawake kama sisi.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Mwanza limesema limepokea taarifa ya kutekwa kwa kiongozi huyo wa CHADEMA, ambapo uchunguzi unaendelea kwa kuwatafuta wote waliotekeleza tukio hilo.
Jeshi la Polisi linawajulisha kupokea taarifa hiyo na limeanza kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Hivyo, ili kuweza kufanikisha uchunguzi wa haraka wa tukio hilo, Jeshi la Polisi linaomba ushirikiano wa wananchi, ndugu, jamaa na marafiki wote wakati wa uchunguzi na ufuatiliaji unaoendelea kufanyika kuhusu tukio hilo.
Licha ya jeshi la polisi mkoani Mwanza kuahidi kuendelea na uchunguzi wa tukio hilo, baadhi ya wanachama wa CHADEMA mkoani Mwanza wameazimia kwa pamoja kwenda ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Mwanza, ikiwa ni moja ya hatua ya kuonesha kukerwa na matukio ya utekaji katika mkoa wa Mwanza.